Mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kuwa kero.
Climate change is caused by human activity and human behavior.
Rais William Ruto akizungumza katika kongamano la kujadili jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika taifa la Tanzania, alisema wataelekea katika kongamano la COP28 kuyashawishi mataifa yaliyonawiri kuwekeza katika uzalishaji wa kawi safi katika bara Afrika.
We will be going to COP28 with what we are calling Africa Green Industrialization Initiative, where we want to leverage on global resources to be able to industrialize our continent using the minerals we have, the agricultural potential we have, the human resource we have, and of course, the energy, green energy resources that we have.
Humu nchini rais amebaini kuwa wanapania kupanda miche bilioni 15 mwaka huu, wakipanda miche milioni 500, hii ikiwa ni njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
In the first one year, we are planting 500 million trees and we are nurturing 1 billion seedlings for the next year. And so we have decided as a country that we need to make sure that our water towers, our wetlands are protected so that we can use them to collect, harvest, store enough water to assist us manage our food security requirements.
Na ili kuhakikisha kuna usalama wa chakula, rais ameweka wazi kuwa wanawekeza katika mifumo ya kiteknolojia ili kukausha vyakula visije vikaharibika, hasa mahindi, akiongeza kuwa wanawapa Wakenya mbolea kwa bei nafuu ili kuongeza kiwango cha uzalishaji wa chakula.
We are leveraging on technology to make sure that farmers have the correct weather information so that they plant at the right time, they weed at the right time, they apply the correct weed management pesticides and insecticides, and to make sure that we also manage at the tail end post-harvest losses.
Zablon Macharia, Undugu TV.